Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Baba Mchungaji Kiongozi, nitambue uwepo wa watumishi wote wa Mungu walioko hapa pamoja na viongozi mbalimbali wa madhehebu mengine ambayo kutoka Mbeya na nje ya Mbeya waliokuja kuungana na Baptisti Ilomba kwa ajili ya siku hii muhimu ya kuliombea taifa la Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa waumini wote na niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kwanza nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii na kupata fursa hii adimu, kwa kuwa tunafahamu traditionally nyumba za ibada huwa zina malengo yake makuu, lakini lengo kuu likiwa kuandaa sisi wote kuwa watumishi wazuri wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, na pamoja na kwamba maandiko matakatifu yamesema kabla ya yote tuwaombee viongozi wetu, lakini si wengi wanaofanyia kazi hilo. Kwa hiyo kwa initiative hii niwapongeze na kuwashukuru sana Baptisti Ilomba kwa kuwa na dhamira hii na hususan kuchagua siku hii ya leo kuwa maalum ya kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hongereni sana. Naamini tunawaandaa wananchi wetu kuwa wazalendo wazuri pamoja na kuwa wacha Mungu kwa ajili ya mafanikio yale wanayofanya kila siku. La pili, kwa kuwa lengo ni kuiombea nchi yetu, nami naungana nanyi nikiomba tusikome, tuendelee kufanya hivyo kila siku. Tunaamini Mwenyezi Mungu ametuandalia nchi ya ahadi, lakini wakati huo ametuandalia, sasa hivi tunaishi. Hii ndio nchi yetu tunayoishi, ndio mahali tulipowekwa na ndio mahali tulipozaliwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani, hatuna pengine. Kwa hiyo jukumu la kupaombea na kupatakia amani, kupatakia utulivu mzuri ni la kwetu sote. Niko sawa? Tuendelee tujikite kuiombea nchi yetu amani na utulivu katika vipindi vyote, lakini hususan tunapokwenda kwenye chaguzi, kwa maana ya kubadilishana uongozi kama ilivyo taratibu za katiba yetu. Haleluya. Lakini la pili, nchi yetu ina kiongozi. Ina kiongozi ambaye ni rais kwa mujibu wa taratibu zetu. Na sisi wana maombi tunaamini viongozi wetu wanawekwa na Mungu kupitia sisi. Hivyo tuna kila sababu ya kuamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo kiongozi wetu, na tuna kila sababu ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe hekima, ampe maisha marefu, ampe afya, ili yale mazuri yanayotutakia Watanzania kupitia kiongozi wetu basi tuyapate kwa wakati. Haleluya. Na kwa nchi yetu sasa hivi ni Dr. Samia Suluhu Hassan tutimize wajibu huo wa kibiblia, lakini na sisi kama Watanzania, kama raia wema. Mbeya oye! La tatu, niendelee kuomba viongozi wa dini pamoja na sisi waumini. Tuna kama ambavyo wananchi tuko wengi, lakini pia tuna dini nyingi au madhehebu mengi. Hasa tujitahidi sana sisi kwa kuwa ni watumishi wa Mungu, kwa maana ya viongozi walioko hapa na ninyi waumini, tuwe chombo cha amani. Wingi wa nyumba za ibada uonyeshe basi na wingi wa amani na upendo na utumishi mwema kwa raia tunaowahudumia. Wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Kwa mchungaji utaona hawafiki hata robo ya kanisa. Kwa hiyo moja ya jukumu letu tulilonalo ni kuwakumbusha waumini wetu kwamba hapa ndipo tunapoishi, ndio Tanzania yetu.
Ndiyo Mbeya yetu hii. Tusiposhiriki kuchagua viongozi, tutakuwa hilo jukumu tunamwachia nani? Lazima tushiriki kwa namba moja kujiandikisha. Lakini la pili ni siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, tutoke tukapige kura tukachague viongozi wetu wa mitaa. Mbeya oye! Ilomba oye! Naombeni waumini, sisi na familia zetu, twendeni tukahamasishane, twendeni tukajiandikishe. Viongozi wale ndio tunaoishi nao, ndio walinzi wa amani wa pale tulipo. Kwa hiyo kwa namna unavyoishi unajua aina ya kiongozi uliye naye, na ili tuendelee mbele unajua nini cha kufanya. Niwaombe sana tutumie fursa hii vizuri, tuhimize, tutumie ratiba zetu za ibada kuhimiza wananchi wetu wakajiandikishe mwisho tarehe 20, lakini pia tujitokeze kwenda kupiga kura. Lakini kama unajiona unatosha kupitia vyama vyetu vya kisiasa, nenda ukagombee, ndio haki yako. Kumcha Mungu ni pamoja na kushiriki uongozi. Mbeya oye! Haleluya! Naombeni hilo tukalipe umuhimu, tulipe mkazo unaostahili. Na leo ni ibada nzuri ya kuiombea nchi yetu, inaendana sambamba pia na sisi kushiriki shughuli za kimaendeleo za nchi hii. Tukisikia kuna kampeni yoyote tushiriki huko. Hiyo ndio maana ya kuiombea nchi na wewe kuwa mwananchi, kuwa mwenye nchi pale pale ulipo. Lakini na mambo mengine mawili ambayo pamoja na kushukuru kupata fursa hii mchungaji kiongozi, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na mimi nimeona nifuate maandiko matakatifu, siende nyumba ya Bwana mikono mitupu. Na nimekuja na matoleo mawili. Moja, nataka kuwaombea wananchi hawa washirika wa kanisa hili. Niwaombee amani ya moyo, niwaombee mapato katika utafutaji wao, na niwaombee upiganaji mwema katika kulipigania kanisa la Kristo. Na maombi hayo nimeyawekea sadaka hii nikiomba Mwenyezi Mungu akayasikie maombi haya. Na la pili, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyonipa ya kuwahudumia wana Mbeya na kunileta Mbeya niwahudumie ninyi. Naomba anijalie busara, ulinzi kwenye kazi hii, na mimi niwatumikie vema, na yale yote ambayo wamepanga miyapate kupitia mimi, basi miyapate kwa wakati. Mwisho nimalizie baba mchungaji na wakazi wa Ilomba, hususan washirika wa Baptisti Ilomba, karibuni sana ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi zetu zipo wazi wakati wote, mkiwa na jambo lolote liwe la kiimani, liwe la kwako binafsi, liwe la kimaendeleo, liwe la kijamii, karibuni tushauriane. Kama kuna jambo tutatue, na pale pa kujenga tujenge pamoja. Mbeya oye! Nimalizie kwa kuwashukuru tena. Taifa letu ni lote. Niombe ibada hizi ziwe mara kwa mara na ushiriki uwe kama huu au mkubwa zaidi, wote tukiwa na lengo moja la kuihudumia jamii yetu pamoja na kuiombea nchi yetu. Asanteni sana.
Ningeomba maaskofu, Mchungaji Tambikeni na wachungaji wachache hapa tuje tuombe kwa ajili yake. Amesema anaungana na kuombea waumini, na tunafahamu na yeye pia ana mahitaji ya kuombewa. Kwa hiyo tuombe Mungu kwa ajili yake, tumweke mikononi mwa Mungu. Mchungaji Mwaisabila, askofu, naomba uje hapa mchungaji na askofu mwenyeji, karibu uje hapa. Niombe pia Magashi toka pale Mwanza, karibu uje hapa ili tuweze kuomba.
Na kiongozi wetu mkuu wa wilaya amekuja kutusalimia watoto wake, na yeye ana majukumu mengi yanayomkabili.
Ameomba maombi yetu tumwombee watumishi wako. Tunamwombea mkuu wetu wa wilaya, kila neno atakalosema katika wilaya yake likubalike na watu walipokee na walifanyie kazi.
Ndio basi. Yes.
Ametuambia hapa kwamba yeye ana shughuli nyingi tena kubwa. Mkuu wa wilaya yote inamtegemea yeye, lakini peke yake hawezi kufanya lolote. Ninaomba usimame pamoja naye Bwana. Kila mtu aogope maneno yake, kila mtu akubali yale yanayoagizwa na yeye, maana umetupa mkuu wa wilaya mtu kamilifu na mtu wa busara. Mungu anarudi kwenye shughuli nyingine kubwa kama hii. Naomba Bwana umsaidie, wende pamoja naye, umponye katika maneno ya wanadamu, umponye katika ajali ya magari, kila kitu kinachoinuka juu yake kisimkute. Analeta vitu vile mtu huyo atakuta mtu huyo amefunikwa na utukufu wako. Baba, tunaomba katika jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, usimamie mkuu wetu wa wilaya kabisa. Bwana anateremka madhabahuni hii, anaenda pamoja nawe akisindikizwa na mchungaji mwenzetu mwenyeji wa hapa, katika jina la Yesu wote tuseme amen.